Yes, ikiwa ni zile habari kali za kiburudani, na leo ni siku ambayo tukasema tuweze kukusogezea updates zote za siku hii ya Jumamosi zinazoendelea. Lakini asubuhi na mapema headline zilikuwa ni kubwa sana zikimzungumzia Armando Pablito Escobar Ali Juma Jumanne kutoka Bongo5 Network, ambaye aliwasilisha tuseme ni uchambuzi wake kuhusiana na masuala ya sanaa nchini Tanzania na hali ya kimuziki. Lakini ghafla meneja wa Diamond Platinumz Bwana Sallam SK Mendes alimuibukia na kumwandikia waraka chini ya kipindi chake cha Recap na Mando ambacho kinaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Sallam SK aliandika, we bwege, unajua kama Tupac bado Bob Marley, Nicki Minaj, Snoop Dogg hawajawahi kushinda Grammy na ndio wasanii wanaosikilizwa toka wewe hujazaliwa mpaka leo. Kukiko walioshinda Grammy. Sasa hii kukiko ni kama alikuwa anasema kuliko walioshinda Grammy. So tumejaribu kukuweka hapo wazi kwa sababu unapozungumza story kama hii na unamkoti mtu ni vizuri ukasoma kile alichoandika ili kuondoa utofauti. So baada ya hapo comment sasa zikaendelea kushuka kumiminika chini hapo, na tukamwona pia naye Suma Mnazareti naye pia akaweka tag ya Sallam SK na akacheka. Suma Mnazareti miongoni mwa watu ambao pia wanafuatilia Recap na Mando, na mara nyingi naonaga mara nyingi akiwa anamzungumzia Mando katika jicho lingine la aina yake. So mimi naitwa Abraham 255 na kuunganisha na baadhi ya short ambazo Sallam SK zilimfanya akaweza kucomment kwenye Instagram ya Bongo5 Network, na alikuwa akitoa maoni kuhusiana na recap ya Mando ambayo ilifanyika siku ya jana Ijumaa. Mimi naitwa Brian Hilary, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.